Kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitumia hamzatu ala taqrir, anasema alam ya'lamu, kwani watu hawajui? Kwa maana watu wote wanajua. Nini wanachokijua watu? Anna Allaha huwa yakbalu taubata an ibadihi, wanajua kwamba Allah mtukufu subhana anakubali kuombwa msamaha. Watu wote wanajua hilo, kwa sababu hilo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amelieleza katika aya mbalimbali nyingi. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nabii Allahi Ibrahima alipokosea kwa kula ule mti aliyokatazwa, kilichofuata ni nini? Alipelekewa maelekezo ya kutubia, fataba Allahu alaihi, Mungu akampokelea toba yake. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala anasema katika aya hiyo, alam yaalamu, kwani watu hawajui? Alam yaalamu, kwani watu hawajui? Anna Allaha, bi anna Allaha, kwamba Allah mtukufu subhana huwa yakbalu taubata, yeye anapokea toba, anapokea kuombwa samahani, anakubali toba ya mwenye kutubia. Hawalijui hilo, an ibadihi, kutoka kwa waja wake. Wa yaakhudhu sadakati, na kwani hawajui kwamba Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala anapokea sadaka. Wa anna Allaha, na kwamba Mwenyezi Mungu huwa tawwabu rahim, yeye ni mwenye kupokea toba na yeye mwenye rehma anayewarehemu waja wake waliomuomba msamaha. Allah tabaraka wa taala anawapokelea toba zao, anawapokelea toba zao Allah tabaraka wa taala. Na kama tulivyosema, istifhamu hii haikuwa kwa maana ya istifhamu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaileta istifhamu hii katika ile maana yake ya kawaida, bali alistifhamu litaqriri, suala hili au istifhamu hii Allah amekusudia kuthibitisha. Neno alam ya alam maana yake wanajua watu, sio kama hawajui. Ndio istifham litaqriri, ai alam ya'lam ulaika taibuna, kwani hawajui hao wenye kutubia, anna Allaha ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu huwa alladhi yakbalu taubata man taba min ibadihi, kwamba anapokea toba ya mwenye kutubia katika waja wake. Hili wanalijua. Maana yake nini aya? Maana yake Allah subhanahu wa ta'ala anawahimiza wale walioteleza, anawahimiza wale waliokosea kwamba wanajua Mwenyezi Mungu kawawekea mlango wa kuomba toba, kwa nini hawatubii? Hilo ndiyo suala linalokusudiwa, kwamba Mwenyezi Mungu anatuhimiza pale tunapokuwa tumeteleza turudi kwake, na tunajua kwamba yeye anapokea msamaha. Ndiyo maana yake alam yaalamu, kwani hawajui? Kwa istifham ina maana wanajua. Alam yaalam, kwani hawajui? Bimaana yaalamu, wanajua. Nini wanachojua? Anna Allaha huwa yakbalu taubata, Kwamba Mwenyezi Mungu anakubali toba an ibadihi, inayoombwa na kutakiwa toba hiyo kwa waja wake Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anapokea toba yao. Kwa hivyo kila aliyeteleza mlango wa kumuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala uko wazi, liannahu ghafiru dhambi wa qabilu taubi, yeye Allah tabaraka wa taala ni msamehevu wa madhambi na anapokea toba, lakini shadidul iqabi, ni mkali wa mateso kwa yule ambaye amekosea lakini bado hataki kumuomba msamaha Allah tabaraka wa taala. Shadidul iqabi. Wa ya'khudhu sadaqati, na Allah anapokea sadaka. Allah anapokea sadaka, ayataqabbaluha mimman akhlasa niyya, Allah anaipokea sadaka ya mtu ambaye wakati anatoa sadaka hiyo anaitoa kwa ikhlas, anakusudia mardhati llahi, kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Sadaka kama hiyo Allah tabaraka wa taala anaipokea bila ya kujali uchache wake na wala kufikiria uwingi wake, bali Allah anamuangalia mtoaji wake. Je, ameitoa hiyo aliyoitoa ibtighaa mardhati llahi, amefanya hivyo kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu? Kama mtu akifanya hivyo kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, Allahu yakbalu sadaqat, Mwenyezi Mungu anapokea sadaka. Tayib, ay yakbaluha mimman akhlasa niyya wa anna Allaha, na kwamba Allah mtukufu huwa tawabu, yeye ni mpokeaji wa toba, arrahimu, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mrehemevu kwa waja wake. Ay wa anna Allaha wahdahu, Mwenyezi Mungu peke yake, almustaathiru, ndiyo mwenye kujifadhilisha, biqabuli taubati warahmati, kwa kupokea toba na kwa kutoa rehma kwa waja wake ambao wanataka warehemewe, kama ilivyokuja katika hiyo Ghafir, anasema subhana ghafiri dhambi wa qabili taubi shadidil iqabi. Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali wa mateso. Tayib, imekuja katika suratu Ali Imran, Allah tabaraka wa taala akiwasifu waja wake wema anasema walladhina, katika jumla ya waja wema ni wale watu ambao kwamba idha faalu fahishatan, wanapofanya mambo machafu aliyokuwa hayaridhii Allah, au dhalamu anfusahum, au wanapofanya mambo ya kuzidhulumu nafsi zao, dhakarullaha, mara wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba lile walilolifanya walikuwa wameteleza, na kwa maana hiyo walimkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Wanapomkumbuka Allah kwa makosa waliyoyafanya, fastaghfaru lidhunubihim, hapo hapo wanaleta istighfar kwa makosa yao waliyoyafanya. Waman yaghfiru dhunuba, na nani anayesamehe madhambi asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yusirru yasirru ala ma faalu, na hawaendelei kufanya lile lile kosa walilolifanya.
Wa hum yaalamun, ili hali wao wenyewe wanajua. Kwa hivyo waja wa Mwenyezi Mungu waliowema sio kwamba hawatelezi wakafanya yasiyotakiwa mbele za Allah. Kwa sifa yao ya ubinadamu wanateleza wakakosea, lakini ghafla humkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na wakamuomba msamaha Allah. Na nani anayesamehe madhambi asiyekuwa Allah? Lakini hawalam yusiru, hawaendelei kufanya yale madhambi kila uchao. Lakini katika nafuu kubwa ya rehma za Allah imebainishwa na maneno sahihi ya Bwana Mtume. Katika hadithi sahihi anasema Bwana Mtume, ma asarra, hakuwa mwenye kuendelea, manistaghfara, yule mtu anayeteleza akakosea akamuomba msamaha Allah, wa in aada fil yaumi 70 marra, hata kama ilokosa atalirejea kwa siku moja mara 70, maadamu anapokosea analeta istighfari, bado huyo mtu haambiwi anaendelea kufanya madhambi. Anachokizingatia Allah subhanahu wa ta'ala ni maombi yako ya msamaha kwake, ila na wewe kama mja wake itakuwa si sahihi kwamba hilo hilo umelifanya, unaomba istighfari unarudia hilo hilo. Lakini maana ya hadithi hasa inachokusudiwa, Mwenyezi Mungu haoni tabu ukimuomba msamaha hata siku moja kwa makosa 70, bado Mwenyezi Mungu atakusamehe. Maana yake nini? Anatuhimiza, anatujua, anatutaka pale tunapoteleza turudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunafahamiana? Tayib. Waqul imalu. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala anasema fanyeni matendo, fanyeni amali, fanyeni mnachotaka. Waqul imalu, amri hii ni amri ala tahdidi. Waqul imalu, madam hamtaki kuongozwa na miongozo ya Allah, fanyeni mtakalo. Waqul imalu, fanyeni matendo mbalimbali. Fasayara Allahu amalakum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala matendo yenu atayadhihirisha siku ya Kiyama mbele ya viumbe. Leo unaweza ukawa ukiwa msikitini una sura ya kondoo, lakini ukiwa nje ya msikiti kumbe wewe ni chui. Fanya hivyo unavyofanya, lakini wasayara Allahu amalakum, Mwenyezi Mungu matendo yenu atakuja kuyadhihirisha siku ya Kiyama. Wa rasuluhu, na mtume wake atakuja kuyaona matendo yenu siku ya Kiyama. Walmuuminuna, na wale waumini uliokuwa ukiwadanganya, na wao matendo yako siku ya Kiyama watakuja kuyaona. Wakuli imalu, wambie Muhammad, kama hawataki kuishi na mafunzo uliyokuja nayo, wambie wafanye wanavyotaka wao, waelewe tu siku ya Kiyama ni siku ambayo hapatakuwa na siri. Yauma tubula sarairu, ni siku ambayo yale yaliyokuwa yakifanywa kwa siri watu wakawa wanakuona vingine, kumbe uhalisia wako ni mwingine. Siku ya Kiyama utaonyeshwa ule uhalisia wako. Yauma tubula sarairu fama lahum min quwwatin wala nasir. Anasema atakuwa mtu hana nguvu ya kuzuia zile aibu na kashfa zake, wala hakuna mtetezi atakayemuombea. Jamani, haya aibu, huyu mtaani alikuwa anaonekana mwalimu, huyu mtaani alikuwa anaonekana imamu, bora hahukumiwe kwa siri tu. Fama lahu min quwwatin Wala nasir. Anasema hatokuwa na nguvu ya kuzuia hilo lisitekelezeke, wala hakuna mtetezi atakayesimama upande wake kusema jamani, hapana. Elewa unayoyafanya. Kama unapiga bodi, kama unachungulia nyumba za watu, kama kazi yako kulawiti watu nyumbani kwako, kama unafanya mambo ya kuruka usiku ukawaroga wenzako, kama una kazi yako kuwachukua wenzio ukawapeleka wasikojulikana, kuna siku yauma tubla sarairu, wasiojulikana siku hiyo watajulikana. Na kwa maana hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafahamisha viumbe wake wale wasiojulikana ni hawa, yauma tubla sarairu fama lahu min quwwatin wala nasir, mtu hatokuwa na nguvu wala hatokuwa na mtetezi wa kusema hapana, jamani, nistirini. Elewa unayoyafanya. Fasayara Allahu amalakum, Mwenyezi Mungu atayadhihirisha yale mnayoyafanya. Wa rasuluhu, mtume wake atayaona yale waliokuwa wakiyafanya wafuasi wake. Walmuuminun, na waumini wa kweli watayaona yale yaliyokuwa yakifanywa na waumini feki, waumini ambao walikuwa wakijitia katika kundi la kondoo hali ya kuwa wao ni majibwa. Tuko pamoja? Neno hili wakuli imalu swighatu amrin, ni tamko lililokuja kwa amri. Neno qul ni fi'lu amri, sio hiyo sasa. I'malu, ili neno i'malu ni fi'lu amri, sawa. I'malu ni fi'lu amri, swighatu amrin, lakini tamko hili mutadhamminatun lilwaidi, limeambatana na kubeba makamio ya Allah. Hii amri yenyewe unaweza ukaona kama ni ruhusa, fanya unalolitaka, lakini uhalisia hauko hivyo. Amri hii mutadhamminatun lilwaidi, makamio. Aimalu ma shi'tum minal a'mali, fanyeni mtakalo. Kama hamtaki kuishi na amri za Allah, kama hamtaki kuongozwa na miongozo ya Allah, kama hamtaki kuhukumiana na vitabu vya Allah, kama hamtaki kuongozana na dini ya Allah, faamalu ma shi'tum, fanyeni mtakavyo, ishini mtakavyo, nendeni mtakako. Hii amri siyo kama kwamba imetolewa kwa maana ya kuwa ni huru mtu kufanya analotaka, bali amri hii lilwaidi, ni amri ya makamio, sawasawa na wewe mzazi kumwambia mwanao, kama unisikii, kama umeamua kutovuka adabu, fanya unalotaka. Neno fanya unalotaka sio amri inayoridhia kutoka kwa mzazi mwanawe afanye lolote, bali amri fanya unalotaka, imma litakalokukuta sitakusaidia, imma kama mimi mzazi wako fanya unalotaka. Ndiyo maana ya amri hii, sawa. Wakuli imalu, fanyeni matendo maadamu hamtaki kuishi na amri za Allah. Imalu, fanyeni mtakavyo nyinyi. Ndiyo sighatu amrin mutadhamminatun lilwaidi, ay imalu ma shi'tum minal a'mali, fanyeni lolote katika matendo. Fa a'malukum, eleweni hayo mnayoyatenda, la takhfa ala Allah, hayafichikani kwa Mwenyezi Mungu, yako wazi. Wasatuuradhu, matendo hayo yatahudhurishwa na kuonyeshwa, yauma alhisabi, siku ya hisabu, ala rasuli, mtume atayaona, walmuuminina, na waumini watayaona. Allah anasema baada ya kufanya hayo mtakayoyafanya, wasaturadduna ila alimil ghaibi washahada, eleweni maisha ya duniani Ni ya muda mchache sana. Maisha ya duniani ni ya masiku yanayohisabika. Eleweni, mtarudishwa. Wasaturadduna, kwa hakika mtarejeshwa. Wapi mnarejeshwa? Ila alimil ghaibi, kwa Bwana anayoyajua yale yaliyofichikana, washahada, na yale yanayofanywa dhahiri shahir, mtarejeshwa kwa Bwana huyo, na kwamba yote muliyoyafanya Allah subhanahu wa ta'ala atayatia katika mizani ya amali zenu. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun, ili lieleweke.